Wassalatu wassalamu ala ashrafil makhluqin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hadhara ni kubwa na watu ni wengi, watu wametulia kwa ajili ya kusikiza faida mbalimbali, na ndio zinavyokuwa hadhara kama hizi, lazima ziwe na utulivu, na kweli zinakuwa na utulivu kadiri ya hawa wazee wanavyotuelekeza, basi na sisi tunajitahidi kufuatisha ili mambo yakae vizuri. Manake mambo haya yapigwa vita sana. Sasa na sisi tukiyafanya kwa vurugu vurugu, itakuwa twawapa kichwa wale wanaotupiga vita, au itakuwa twawapandisha daraja. Sasa shati tutulizane katika hadhara hizi kama hivi tulivyotulia. Ama yameshasemwa maneno mazuri ambayo watu yamewaingia nyoyoni, na leo tuna mashehe wetu watu wazima. Kwa hiyo kama ilivyokushatangulia kutajwa habari ya heshima, basi watu kama sisi wengine inabidi turudi nyuma kidogo ili kuchunga zile heshima, ili mashehe wetu nao waje wapate muda wa kuweza kutoa faida ambazo Allah amewajalia. Qala Allahu Ta'ala, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Amehukumu Mola wako, ameamrisha Mola wako, yani Mwenyezi Mungu, kuto kuabudu chochote kile ila kumwabudu Allah. Ndio tunavyotakiwa sisi, si ndio hivyo? Baada ya kumwabudu Allah na wazazi nao kuwafanyia wema, si ndio? Tumehimizwa hivyo, wazazi tuwafanyie wema. Sasa wazazi si nafsi ya wazazi tu waliokuzaa, hata waliokulea katika malezi mema tayari wanaingia katika wazazi. Waliokuongoza miongozo mizuri tayari hao ni wazazi. Hawa wanataka kufanyiwa wema, hawa kuna hitaji kuwaheshimu, hawa kuna hitaji kuwasaidia kwa kila jinsi. Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ndio maana shughuli kama hizi hawa kina Sheikh Yusuf wamezirithi kwa wazazi wao, wamezirithi kwa mashehe wao. Wakiwakuta wazazi wanafanya na mashehe wanalekeza na wao wakaigiza. Ndio hawa kina Sheikh Yusufu, mashehe wengine, hata sisi huko mitaa ya kwetu tumewaona wazee wakifanya mambo haya kwa utulivu, si ndio? Na sisi tumetulia, tumewaigiza, tunakwenda nayo kwa kutulizana vile vile kama hivi ambavyo tumetulizana hapa. Shughuli zimefanywa kwa nidhamu tangu tulipoanza habari ya dhafa kule, zikiongozwa dhafa Kwa dhikrullahi, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mpaka dhafa imeingia hapa, imepokewa kwa tamko la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sasa je, ni jambo dogo hilo? Jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Ni kule kuchunga. Wameyachunga mambo ambayo wameyapokea kwa wazazi na mambo ambayo wameyapokea kwa mashehe, na wakachunga kwamba tuyaendeshe kwa sura hii ili tuweze kufanikiwa baadaye. Kwa hiyo hili linatakikana sana, shati tuchunge, tuwaheshimu hawa wazazi na tuwaheshimu hawa mashehe, tuwaheshimu walimu, tuwaheshimu viongozi wanaotupa miongozo mbalimbali ambayo inatupa faida za duniani na akhera, ndipo tutakapofanikiwa mbele ya Allah. Leo matatizo mengi tunayokuwa tukiyapata sisi hatujijui, lakini tunayapata kutokana na kuvunja haya mambo. Vijana wengi, watoto wengi, wanaonyanyukia wengi wanakuwa hawana heshima kwa wakubwa wao, nidhamu zinakuwa ndogo, heshima zinakuwa ndogo. Ndio maana mabalaa yanakuwa mengi katika dunia, mara limekuwa hili, mara limekuja hili, mara limekuja hili. Hebu turudini katika hii hali ya heshima na nidhamu, kuwaheshimu hawa wazee, mashehe wetu, wakubwa zetu, na kusimama katika mstari wa kuifuata dini inavyoagiza. Halafu tuone, je, mambo yatakuwa mazuri au yatakuwa mabaya? Mwenyezi Mungu atatutengezea mambo yote kwa heshima tutakazokuwa nazo. Adibu auladakum ala thalathi khisal, hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa qiraati alquran. Wafundisheni adabu, wasomesheni adabu, walekezeni adabu watoto wenu juu ya mambo haya matatu: kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye tumemkusanyikia hapa. Tumekusanyika kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Kuja kuadhimisha uzao wake, kuja kumsifu, kumtakia kheri, kumtakia amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo faida yake haendi kwa Mtume, yarudi kwetu sisi sisi, si ndio? Wafundisheni kumpenda Mtume, kuwapenda ahlu baitihi, watu wa nyumbani kwake, si ndio? Tunao masharifu pale, tunao masharifu wa qiraati alquran. Tumefurahi sote hapa, zimesomwa Qur'ani, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri wasomaji, Mwenyezi Mungu awazidishie kheri wasomaji, na tunaowasomesha nao wafanikiwe, na watoto wetu na wafuasi nao wafanikiwe katika mambo haya. Ndio aliyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakapoingia watoto tukawasimamia katika mambo haya, basi ndio watakapojua heshima za kuwaheshimu wazee, kuwaheshimu mashehe, kuwaheshimu walimu, kuwaheshimu kila ambaye kwamba ni mkubwa wake, ni viongozi. Alhadirun, Abdurrahman ibn Auf atueleza kwamba siku moja alitoka akienda matembezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa walikwenda wakafika sehemu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudi sijida moja iliyokuwa ndefu sana. Abdurrahman amekaa amsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipomaliza sijida ile. Abdurrahman ibn Auf amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi ya Rasulullah, mbona umesujudi sijida ndefu sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibu amwambia, Jibrilu amenijia. Alipokuja Jibrilu akanambia maneno haya, la yusalli alayka ahadun illa wa yusalli alayhi 70,000 malakin. Tumsalieni Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza Abdurrahman bin Auf, Kwamba Jibrilu amekuja anaambia maneno haya, anaambia kwamba hakuswalii wewe mtu yoyote isipokuwa na yeye mtu huyo watamtakia rehma malaika 70,000. Tumemswalia mtume hapo. Kila aliyemswalia mtume mara moja na yeye atakiwa rehma na malaika 70,000. Sasa kama wewe malaika 70,000 wakutakia rehma wewe, je, hawa kina Sheikh Yusuf ambao wameandaa maandalizi yote hapa ya kukusanya sisi hapa, je, wao wana swala za namna gani? Watakiwa kheri namna gani? Si ni zaidi eh? Kama wewe ambaye umemswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe malaika wakutakia rehema, kila swala moja wakutakia rehema 70,000, malaika 70,000 wakutakia rehema wewe. Je, hawa ambao walioshirikiana mpaka wakaikusanya hadhara hii wana fadhili kubwa sana. Alhadhirun, tushikamaneni na mambo haya kwa heshima na adabu na nidhamu na kuyapeleka vizuri. Tukenda vizuri, Mwenyezi Mungu na sisi atatutengezea mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Haya mabalaa yote yanayokuja tunayosikia yataondoka wallahi. Turudi tu katika mstari wa heshima na nidhamu na adabu. Inshallah nisiwe na maneno mengi haya, nafikiri mmeyafahamu. Mimi nisimamie hapa ili kuwapa nafasi wazee wangu wanaokuja nao waje watabaruk ili tupate dua zao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.